Na mtazamaji, karibu tena, tunaendelea na masuala yetu kwenye Mwenge wa Kaunti. Bila shaka, kabla tuende mapumzikoni, tumesikiza kauli nyingi tu kutoka sehemu za kaunti, wananchi wakizungumza, magavana pia wakitoa kauli zao kuhusiana na mtafaruku ambao unatokana na kucheleweshwa kwa fedha, japo kwa sasa Waziri Mbadi hapo jana akisisitiza na akitoa ahadi kwamba fedha zimewasilishwa, lakini kuna utaratibu. Wakili Mugendi, kabla tuende mapumzikoni, tulikuwa bado tunazungumzia utaratibu kwa sababu kuna wale ambao sasa hivi wanahisi kwamba vile Waziri Mbadi wa Hazina ya Kitaifa ashasema fedha zimefika, kwa hivyo kuna watu kesho wanatarajia kuwe na fedha. Kuna watu pengine wakasema wacha tuanze tupange mgomo kwa sababu tumesikia kuna fedha mahali ziende zikatolewa. Kuna utaratibu. Huu utaratibu unachukua muda gani?
Nadhani na kuna utaratibu ambao ulielezewa na seneta wa nadhani Makueni na gavana wa Makueni, samahani.
Naam. Gavana wa Makueni. Naam.
Na utaratibu huo, unajua lazima fedha hizo accounts zinapotengenezwa ama pale ambapo hiyo fedha hizo zinapopelekwa kwenye treasury hazitolewi hadi mdhibiti wa fedha aangalie bajeti yenu, mlitumia pesa hizi vipi. Alafu pia National Treasury pia lazima ipatiane idhini kuwa sasa tumeangalia ambapo vile mlivyotumia pesa na pesa zitawachiliwa. Kwa hivyo unaona waweza kuwa wiki mbili tatu hivi, na tunapoenda likizo nadhani ni tatizo kidogo.
Likizo ya Krismasi. Naam. Kwa hivyo kwa mtazamo huenda tunakisia tu, hatusemi kwamba tunazua hofu kwamba hizi fedha ambazo Waziri Mbadi amezungumzia huenda zikatumika ifikapo pengine mwezi Januari.
Naam.
Kwa hivyo serikali za kaunti lazima bado zitumie mikopo ile ambayo imechukuliwa kutoka kwa benki kuweza kutekeleza shughuli.
Naam. Naam.
Haya, Bwana Tsuma, tuzungumzie njia mbadala ambazo serikali zinaweza kusaidiana na kushirikiana.
Ndio.
Watungaji wa katiba mpya katika taifa hili walikuwa na maono fulani kwamba serikali za kaunti zitakuwa na manufaa kwa serikali kuu na serikali kuu itakuwa inaondolewa mzigo mkubwa, aidha ni mzigo wa madeni, aidha ni mzigo wa utekelezaji na mambo kama hayo. Sasa hivi tunapomzungumzia Rais William Ruto anajikuta katika njia panda, kwanza kukabiliana na matatizo ambayo yako ya kitaifa, madeni, ukosefu wa ajira na kadhalika, ili hali tuna serikali za kaunti ambazo zingebeba mzigo kama ule. Sijui kama unakubaliana nami ama una wazo tofauti, na ikiwa ni wazo ambalo unakubaliana nalo, mbona halitekelezwi kwa uwajibikaji mzuri zaidi? Iwe kwamba serikali za kaunti zinaipunguzia mzigo. Kwa mfano, serikali za kaunti kwa kutoa ajira, ingekuwa wananchi wengi hawapigi kelele kwa sababu mtu anaweza kupata ajira katika serikali ya kaunti ambapo anatokea. Nipe mtazamo wako.
Ni kweli serikali za kaunti pia zina mchango wa kusaidia serikali kuu katika kutoa ajira na pia kuleta fedha serikalini. Na kwanza kimsingi serikali za kaunti ndizo ziko na wajibu mkubwa, kwa sababu katiba inapatia shughuli nyingi za kiuchumi kwa kaunti. Kuleta ajira, kila kaunti inafaa iwe na County Investment Development Authority ama County Investment Development Corporation, yani kampuni ya kusimamia na kuendeleza uwekezaji katika kila kaunti. Na kaunti ziko na rasilimali tofauti tofauti katika mambo ya utalii, mambo ya kilimo, mambo ya madini, mambo mengi tofauti tofauti. Kaunti zikiwa na kampuni ya uwekezaji watawekeza katika hii miradi na italeta kazi nyingi sana hasa kwa vijana. Na pia zile kampuni ama ile parastatal ya kaunti italeta pia fedha kwa kaunti, kuongeza ile kitu inaitwa on source revenue, yani pesa ambazo kaunti inaleta yenyewe kutoka pale kwa kaunti, badala ya kungojea hazina ya kitaifa ipeleke pesa kwa kaunti.
Nakusa ipeleke pesa.
Hata kama hazina ya kitaifa iko na wajibu wa kikatiba kupeleka pesa kwa kaunti, na hakuna sababu yote ya kuchelewesha pesa kufika kwa kaunti. Lakini kaunti nyingi ziko na nafasi kubwa ya uwekezaji. Mfano tu tuseme kama kaunti kama Wajir, ambao ni kaunti mtu ukimuuliza kwamba huko ni jangwani, lakini kaunti kama Wajir iko na ardhi kubwa kama milioni 2, ekari milioni 2 ambazo chini yake kuna maji ya Merti Aquifer. Na Merti Aquifer unaweza ukafanya ukulima wa kunyunyizia maji, na unaweza ukakuza chakula cha kutosha kwa Wakenya kutoka kwa kaunti ya Wajir. Kwanza Kenya tuna makosa kwa sababu tunapanda mahindi ule mkoa wa zamani wa Western na Rift Valley na sehemu zingine ambapo kule mashamba ni madogo madogo.
Eka 1, eka 2, eka 5, lakini gharama pia ya kulima mahindi iko juu.
Na kwa hivyo tegemeo linakuwa ni kule kule.
Lakini ukienda Wajir, mashamba kama mawili peke yake ya ekari 100,000 yanatosha kuleta chakula kwa Kenya. Vile vile sehemu kama Turkana County ingekuwa na County Investment and Development Corporation. Turkana iko na rasilimali ya maji chini yake inaitwa Nadapal na Lotikipi Aquifers.
Ya kila kitu, eh?
Nadapal Aquifer pale unaweza ukatumia maji ya Nadapal kukuza ngano ya kutosha Kenya nzima. Na kuna na kaunti nyingi, hakuna kaunti maskini Kenya, hakuna.
Hakuna.
Lakini kitu ni kwamba magavana wetu hawajaanzisha zile County Investment and Development Corporation.
Naam. Tatizo kubwa kama hizo sehemu unazungumzia, nimewahi kuzitembelea, nimewahi kushuhudia.
Kwa hivyo lazima walete.
Kuna mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika ya kijamii yamekwenda kule, yamewekeza. Kwa mfano utakuta wengine wanafanya mashamba, unyunyizaji maji mashamba, halafu wanakuja baadaye wanawaachia wananchi kupitia serikali. Baada ya muda mchache sana unakuta shughuli zile zinadidimia. Sasa tatizo kwangu mimi Bwana Ragalo, iwapo tuna matatizo kama haya, ni aidha ni matatizo ya kimsingi, matatizo ya kihekima na kifikira, ama ni ukosefu tu wa kuwajibika miongoni mwa watu walioko serikalini na watu ambao wanatekeleza majukumu kwa niaba ya serikali, iwe wanaendesha kampuni za kibinafsi au mashirika ya kijamii. Tatizo liko wapi?
Tatizo ni kubwa.
Kwa sababu tukizungumza hapa suluhisho linaweza kupatikana, lakini utekelezaji ama muda wa kutekeleza kutafuta suluhu inakuwa kizungumkuti.
Nitakupatia example, umenipatia example mzuri sana. Nitakupatia mfano, ukienda kaunti ya Laikipia, ufike hapa Laikipia town, okay? Nanyuki, sorry. Ukiingia Nanyuki uende kwa kichaka, ukienda Oldonyo. Ushafika kule Oldonyo kwenye wazungu wanaishi, kuna namna gani?
Nishafika.
Mahali kame sana, pakavu sana.
Kuna pendeza, lakini kuna pendeza.
Hiyo barabara ya kwenda Oldonyo, na wazungu wanaishi pale na wanafanya biashara pale, wameweka ng'ombe, wanalima katika hiyo mahali pakavu. So unashangaa wanafanya vipi? Na sisi sote tumekimbilia Kiambu kwa milima ya Limuru, Nyeri tunataka kuishi pale Mweiga. Unaona places zenye ni tunaona ni kama mvua inanyesha sana, tunaacha pale pakavu. Kenya naangalia serikali inafaa kufanya kwanza ni kuangalia vile tunaweza toa ile kitu inaitwa natural resources. Ile chumvi ya magadi, nauliza serikali ni tunapata pesa ngapi kutoka chumvi ya magadi? Chumvi ni chumvi, haina mambo mengi, ni kuchota maji weke pale evaporate, chumvi itabaki. Tunapata pesa ngapi kwa chumvi? Ile gold inatoka Kakamega, dhahabu, tumetengeneza kiwanda pale cha kusaidia wale watu wakipata ile mawe, ikiwa bado ni mawe, serikali inanunua, inasaidia katika ile, acha nitumie sitaki kizungu, tuseme kuiosha ikae dhahabu vile huwa inakaa. Tuko nayo? Hapana. Sekta zilianguka za kibiashara ambazo zilikuwa za agriculture. Sekta kama ya makonge ilienda, lakini nikienda Mombasani nikifika karibu
Samburu, Taru,
nimesahau pale Taru, Samburu. Nikifika karibu Samburu nakuta mwekezaji fulani mwenye naweza sema ni wa kutoka nje, which is true, ameweka ranch kubwa sana ya makonge. Ni vile tulishindwa kulima makonge? Hapana. Shamba ziko za makonge tuweza lima? Ziko. Mbona ule jamaa analima makonge sisi hatuwezi? Na hii kenye inaniumiza serikali ni kwamba ukiona sekta zote za kibinafsi zikikuja kufanya kazi yenye tulikuwa tunafikiria kufanya, inafanya vizuri. Serikali ikifanya inaanguka. Nitakupea example. Serikali ilitaka kulima mahindi bado pale coast, mahali palikuwa panaitwa nini?
Galana Kulalu.
Galana Kulalu. Tulitoa bag ngapi? Lakini jamaa fulani akilima mahindi pale Galana Kulalu, ni kuambia hata we Nimrod, chukua shamba ya Galana useme nitalima mahindi, wallahi utalima, itatoka.
Utawajibika.
So shida yetu iko kwa serikali na
Unazua wazo zuri sana, kwa sababu inaonyesha uwajibikaji haupo, uzalendo unatupunguka, hatutaki kujitolea.
uzalendo, hatutaki kufanya kazi.
Nimuulize Bwana Kimani swala hili, kwa sababu kuna sekta ambazo laiti zingekuwa zinaimarika sasa hivi tungekuwa tunajiondoa katika uchochole, na ndugu Majirani wanatupita.
Exactly.
Ukiangalia taifa kama Rwanda, ukiangalia taifa kama Tanzania wanatupita.
Hata Tanzania.
Tugusie sekta mbili tu kwa mfano, sekta ya uchukuzi na sekta ya utalii. Utakuta wenzetu Tanzania wanakwenda mbio, wanakwenda mbele na wanakuwa na manufaa makubwa zaidi. Kwa nini kwetu inakuwa matatizo? Kwa sababu ukiangalia sekta ya utalii, ndio hapo awali kabla ya ugatuzi sekta ya utalii ilikuwa imenawiri sana. Hoteli zilikuwa zina ufanisi mkubwa, mikahawa, ajira ilikuwa kubwa katika mkoa wa Pwani kwa mfano na sehemu nyinginezo. Kwa sasa hivi ni sekta ambayo haiwezi hata kumudu kusaidia taifa hili katika mapato. Kwa nini vigumu kurejelea miaka 10, miaka 15 iliyopita na kuweza kuwaza kupitia njia hiyo
Shida ambayo tumekuwa nayo kama nchi ni kwamba tulitegemea vitu kama miundo msingi, miundo what we call infrastructure in English. Hiyo ndio ilikuwa leverage yetu. Nchi zingine zilikuwa nyuma sana, sisi tulikuwa mbele. Watalii waliona ikiwa vema kuja Kenya kwa sababu ni rahisi kufikia mbuga za wanyama. Tulikuwa na vyumba vya malazi ambavyo ni vizuri.
ya kifahari?
Hatukuwa tumekopa pesa nyingi, kwa hivyo taxation yetu pia ilikuwa chini. Lakini kwa muda ambao umepita kama miaka 10, nchi zingine jirani zimeunda infrastructural projects zao vizuri, mbuga zao pia zafikika vizuri, mbuga zao pia zafikika. Wametufikia pia katika mahoteli na vyumba vya malazi vya watalii. Wale hawana mikopo mikubwa kama sisi, kwa hivyo wale taxation yao pia iko chini, ada ambazo zinalipwa kuingia kwa mbuga wamefika kule. Kwa hivyo it is natural ya kwamba wale ambao walikuwa naona Kenya ikiwa bora na isitoshe, by the way, Tanzania ni nchi ambayo iko na mbuga nzuri kushinda Kenya.
Wanaona sasa.
Tanzania ni nchi ambayo iko na ardhi nzuri kushinda ardhi yetu kwa wingi.
Na hata pia ukiangalia fuo zao za bahari
Yes. Sasa ukilinganisha kile ambacho tulidhani tunacho ambacho kinafanya watu waje kwa wingi kwetu, tumepoteza hiyo leverage kwa majirani wetu. Jambo lingine ambalo limetukosea sisi kama nchi ni kwamba tumekuwa kwa kusema tu vile serikali ambazo zimekuweko ni serikali ambazo hazikupanga kwa sababu ya miaka ijayo. Ukiona mwenzako wako nyuma, lazima upange useme atakaponifikia nitafanya nini. Kwa hivyo tulifaa kuwa na strategic plans ambazo zitakuja kutuokoa wakati tutajipata ya kwamba Tanzania wameendelea karibu kutufikia. Uchumi wa Tanzania, by the way, kwa mara ya kwanza utaanza kukua haraka kushinda uchumi wa Kenya. Kwa hivyo sasa kile tulikosa ni kujiuliza watakapotufikia tutafanya nini, kwa sababu watakapotufikia tutapoteza ile leverage tumekuwa nao kwa muda wa miaka mingi. Ambacho twafaa kufanya ni lazima serikali irudi mahali tunasema on the drawing table, ianze kuangalia tulipotezea wapi njia. Tulikuwa mbele, mbona sasa tumeafikiwa na kila mtu? Jambo la kwanza kama vile wenzangu wanavyosema, ni lazima tuhakikishe ya kwamba utumizi wa mali ya umma ni kitu ambacho kimezingatiwa na tuhakikishe ya kwamba hakuna upotezaji wa mali ya umma. Jambo la pili, uwajibikaji wazi ni mambo ambayo ni lazima tuitilie maanani kama nchi, kwa sababu kama hatutatilia maanani kama nchi, halafu tena usalama wa nchi pia. Usalama wa nchi kuna uhusiano wa karibu sana kati ya usalama wa nchi na uchumi wa nchi. Wakenya wanapojipata maisha ni ngumu, wale ambao wamefinyika sana wataanza kujiingiza kwa crimes ndogo ndogo. Mambo yale yanapozidi ni kwamba hata watalii ambao wataanza kupatana na muggers. Muggers ni wale ambao wanashika kibeti, wanapotea, wanakutolea kisu, wanakuambia leta pesa ambazo umebeba. Wakizidi, tutaanza kupata shauri za nchi za huko zikiambia watu msije Kenya, usalama wenyu hauwezi.
kwamba msije Kenya. Tatizo kubwa hilo.
Yes.
Suma, pengine tuzungumzie sekta nyinginezo. Tumezungumzia muundo msingi na pia utalii. Sekta nyingine ambayo inahofisha kwa sasa hivi ni ya viwanda. Kwa sababu utakumbuka wakati mswada wa fedha mwaka 2024 2025 ukipitishwa bungeni kabla ya kuja kuondolewa, ni kwamba ulikuwa umetishia viwanda vingi.
Hata wenye viwanda wakitoa maoni yao wakisema kwamba ushuru ukiongezwa kiwango fulani itabidi tumefunga tuingie nchi jirani. Kwa hivyo kuna ushindani mwingine ambao tunaupoteza wa moja kwa moja. Zungumzia swala hilo, na iwapo tuna nafasi ya kuweka mazingira bora siku za usoni, iwapo uchumi itaimarika kwa viwanda kama hivi kuweza kukua na kuisaidia serikali katika masuala ya ajira.
Ya sekta ya viwanda kwanza ndio ngome ya uchumi wa nchi yoyote, na kama tunataka vijana wetu wawe na kazi ama Kenya kusiwe na shida ya ukosefu wa kazi, sekta ya viwanda ni lazima iwe inachangia asilimia 30 ya uzalishaji wa bidhaa na huduma katika nchi, yani GDP. Ikiwa tunataka zero unemployment Kenya, ni lazima viwanda vichangie 30% ya GDP. Na tutaweza kufika vipi pale? Kwa sababu tulifika mpaka asilimia 15 mchango wa viwanda kwa GDP ya Kenya, lakini kwa sababu ya ukosefu wa usimamizi bora, ukosefu wa sera za kusaidia viwanda, mchango wa viwanda ulishuka mpaka sasa asilimia 9. Ndio maana Kenya vijana wengi hawana kazi ama watu wengi hawana kazi. Jambo la kwanza ambalo linazuia viwanda vyetu kunawiri ni ufisadi katika sekta ya umeme, Kenya Power. Kenya Power kuna ufisadi ambao unafanyika katika kutia sahihi mikataba ya Kenya Power kununua umeme. Jambo la kushangaza ni kwamba tuko na kampuni ya serikali KenGen ambayo inatoa umeme asilimia 70, lakini kwa sababu bei yao ni nzuri, KenGen hulipwa asilimia 48 ya ile pesa Kenya Power hulipa wazalishaji wa umeme. Kuna makampuni ya umeme hasa ile ambayo inatumia tena kawi ya diesel, hapo ni mbaya kwa mazingira. Na sasa Kenya tuko na delegation huko Azerbaijan Baku, lakini tunazalisha umeme kutumia diesel ambao tunachafua mazingira. Wale watu ambao wanachafua mazingira kuzalisha umeme Kenya wanalipwa asilimia 50 ya zile pesa Kenya Power hulipa, ambapo hapo kuna makosa. Na kuna mbunge kutoka Nanyuki anaitwa Ann Kagiri alikuwa anataka kushughulikia hili swala, lakini nafikiri hawakupata experts ambao wangemuelezea. Lakini sasa umeme ndio unazuia viwanda. Kitu cha pili, county. Viwanda Kenya ni jukumu la county, si jukumu la serikali ya kitaifa. County ndio kwenye ardhi. County ngapi, na nataka kurudia, county ngapi ziko na special economic zone ambazo zinafanya kazi? County ngapi zina EPZ ambazo zinafanya kazi? County ngapi zina county investment and development Corporation?
Hivi majuzi tu walikuwa mbioni kuanzisha industrial parks. Mpaka sasa hivi hatuoni lolote likiendelea.
Ndiyo, kwa sababu hakuna ubunifu kwa ngazi ya uongozi katika kaunti ya kuleta ajira na kuleta viwanda ngoja kidogo, kuleta ajira kwa kaunti na kwa Kenya.
Haya, zuia
Dunia nzima, nchi za Asia Kusini, nchi kama Korea, Malaysia, nchi ambazo hazina ukosefu wa kazi ziko na kitu kimoja: viwanda huchangia asilimia 30 ya GDP ya taifa.
ya mapato ya taifa. Bila shaka kuna swala lingine nataka tulizungumzie, kwa sababu tunapozungumzia uwajibikaji wa serikali kuu na serikali za kaunti pia lazima tutazamie wizara zinafanya nini, kwa sababu rais amelazimika kufanya mabadiliko katika wizara tofauti kufuatia maandamano ya Gen Z, lakini tutaka tuangazie utendakazi upo ama haupo, na kama haupo, je, rais anajikuta katika hali ya upweke kwamba ndio inamlazimu kwamba kupokea tetesi na malalamishi ya mara kwa mara kutoka kwa wananchi.
Ndiyo.
Nataka tusikize kauli yake Rais William Ruto leo akizungumza wakati wa kushuhudia kutiwa sahihi kwa mikataba ya kandarasi za mawaziri na makatibu kutoka wizara tofauti. Hebu tusikilize. Naam, mtazamaji, mapema leo Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi